Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Ijumaa njema mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye taarifa ya habari za leo tarehe 28 Mei mwaka wa 2021, ukiwa umetayarishiwa nami Fabian Mwita. Kwanza ni muktasari wa habari. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini Rwanda. Wakazi wa mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehamia maeneo mengine ikiwemo nchi jirani ya Rwanda kwa hofu ya mlipuko wa pili wa mlima Nyiragongo. Maaskofu Katoliki nchini Kenya wanashauri mswada wa marekebisho ya katiba usitishwe hadi baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka ujao wa 2022. Serikali ya Somalia imetia sahihi kwenye mkataba wa kufanya uchaguzi usio wa moja kwa moja ili kumaliza migogoro ya kisiasa. Rais wa Mali na waziri mkuu pamoja na maofisa wengine wakuu wa serikali ya mpito ya Mali wameachiliwa huru na jeshi baada ya kujiuzuru. Rais Joe Biden wa Marekani ameahidi kutoa ripoti ya kijasusi kuhusu asili au chimbuko la COVID-19. Habari kamili. Rwanda. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amemaliza ziara yake ya siku mbili nchini Rwanda. Rais Macron alifika nchini Rwanda asubuhi ya jana Alhamisi tarehe 27 Mei mwaka wa 2021 baada ya kulakiwa na waziri wa mambo ya nje ya Rwanda Daktari Vincent Biruta. Rais Macron alizuru jumba la ukumbusho wa mauaji ya kimbari au genocide dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994 lililoko Gisozi mjini Kigali, ambapo alitoa heshima zake kwa miili iliyohifadhiwa humo na kutoa hotuba iliyojawa na hisia. Bila kuwa wazi, Rais Macron alikiri kuwa Ufaransa ilihusika katika historia mbaya ya Rwanda, na Rais Macron aliomba msamaha kwa manusura kama ishara ya kufufua uhusiano wa nchi mbili, yaani Ufaransa na Rwanda, ili uhusiano uliozorota kuanzia mwaka 1994. Rais Emmanuel Macron alifungua kituo cha utamaduni cha Ufaransa kilichokuwa kimebomolewa mjini Kigali. Habari zaidi kuhusu nyayo za ziara ya Rais Macron nchini Rwanda pamoja na miradi aliyoizindua tunazipewa hapa na Yves Bucyana wa BBC mjini Kigali.
Rais Emmanuel Macron amezindua rasmi kituo kipya cha utamaduni wa Ufaransa mjini Kigali ambacho alikitaja kuwa ishara ya uhusiano mpya kati ya Ufaransa na Rwanda baada ya mvutano wa miaka mingi unaohusishwa na mauaji ya kimbari mwaka 94. Kama kilivyokuwa kituo cha zamani, kituo kipya kina sehemu ya maktaba, sehemu ya kufundishia lugha na utamaduni wa Kifaransa, ukumbi wa filamu na burudani zinazozingatia utamaduni wa Ufaransa. Kituo cha zamani kilichokuwa kimejengwa katikati mwa jiji la Kigali kilibomolewa na serikali miaka 7 iliyopita wakati uhusiano ulipokuwa mbaya, kwa madai kwamba ujenzi wake haukutimiza kanuni na ramani ya ujenzi wa mji. Rais Macron aliahidi ushirikiano zaidi na Rwanda katika nyanja mbalimbali na msaada mkubwa katika sekta zikiwemo utamaduni, elimu, afya, sheria, uwekezaji na biashara.
Ameahidi msaada wa euro milioni 500 utakaotolewa kusaidia Rwanda mnamo kipindi cha miaka 4 ijayo. Macron anakamilisha ziara yake leo na kuelekea nchini Afrika Kusini, ambayo itakuwa ni ziara yake ya kwanza nchini humo baada ya kuwa mkuu wa nchi ya Ufaransa mnamo Mei mwaka 2017.
DRC. Wakazi wa mji wa Goma ulioko kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehamia maeneo jirani kwa hofu ya kuangamizwa na awamu ya pili ya mlipuko wa mlima Nyiragongo kufuatia mfululizo wa mitetemeko ya ardhi iliyojitokeza baada ya mlipuko wa kwanza wa mlima Nyiragongo uliotokea wiki iliyopita usiku wa Jumamosi. Wanaelekea wapi na ni nini hatima yao? Hii hapa kwa kina ni habari ya BBC kuhusu jinsi mambo yalivyo mjini Goma.
Kutoka Kinshasa.
Ni kwenye bandari ya ziwa Kivu upande wa Kivu Kusini mjini Bukavu. Mashua zinafanya kwenda na kurudi Goma, Bukavu, Goma ili kusafirisha raia ambao waliamua kukimbia jimboni jirani, lakini sio rahisi. Gharama ya safari imepanda zaidi wakati huu, kama anavyoeleza Bya Mungu Bisimwa ambaye analaumu serikali kusiporahisisha safari zao.
Juu utoke Goma ufike hapa, biko na mutu iko réfugié, mais biko na musumbua avant afike hapa, juu ya kusema l'État haina ta assistance moya. 1000 francs tu ya timbre juu upate upite kubato ukimbie moto isikuue, ifo ulipe mbele 1000 francs juu ufike huku Goma. Sasa assistance ya gouvernement atuiwe. Gouvernement inaweza fanya hata aide kubatu kwanza, inalouer hata bateau, hata course tu moya ifanye tatu déplacement ya batu de Goma a Bukavu basi. Mais hakuna kitu, mutu iko najikimbilia, mais l'État iko namulipisha tena pale yulu. Basi mwana kosa atakufa Goma na itakuwa mu responsabilité ya gouvernement.
Kwa sasa ni zaidi ya raia 10,000 ndio walipokelewa katika jamaa za mpito au mandugu zao waliokuwa Bukavu. Francis Zawadi anaomba serikali kukumbuka kwanza raia wengi ambao walibaki Goma, kwani hawana uwezo wa kuhama.
Bon, baone tu gisi ils vont subvenir aux besoins ya benye banabakia, parce huko benye banapoteza mabitu, huko benye manyumba zililungula, huko benye manyumba zilibomoka.
Jimbo jirani la Kivu Kusini linapaswa pokea zaidi ya raia 400,000 toka Goma, lakini shirika la raia lina hofu kuona raia hao kukabiliwa na changamoto kadhaa, haswa ukosefu wa chakula, kwani chakula nyingi ambao wakazi wa Bukavu wanakula zinatoka Goma. Andrie Zawadi ni kiongozi wa shirika la raia jimboni Kivu Kusini.
Tangu zamani déjà Bukavu inakuwa na tatizo kubwa, ni mji yenye kujaa watu wanakuwa wengi, na ndio maana tumeomba watu wa Bukavu wote wawe na moyo mkarimu kwa kuweza kusaidia tayari kuwapokea ndugu zetu. Isikuwe wakati sasa ya kupandisha bei ya chakula, magumu ya wengine isikuwe kuwa saa raha kumoja kati yetu.
Théo Ngwabidje, gavana wa Kivu Kusini, amesema tayari serikali kuu na serikali ya majimbo zote mbili wanapanga vipi kujibu mahitaji ya wahamiaji.
Kazi tuko tunatumika tangia jana, nilifanya commission moja inaweza angalia hiyo mashida yote kuongeza kupokea wandugu namna gani tuko tunatumika pale nako, tutapanga kwa travers mabateaux kuangalia namna gani kusaidia wandugu wanapenda kutoka Goma kufika Bukavu.
Katika mkutano wa waandishi wa habari, msemaji wa serikali Patrick Muyaya alisema hali ya volkano ya Nyiragongo hadi sasa haijaeleweka.
Kenya. Maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kenya walishauri serikali na wanasiasa kusitisha shughuli za mchakato wa marekebisho ya katiba BBI. BBI ilitupiliwa mbali na mahakama kuu ya Kenya, huku mahakama ikieleza kuwa Rais Uhuru Kenyatta alivunja sheria kwa kuanzisha mswada wa kurekebisha katiba. Kanisa Katoliki linashauri mchakato wa kurekebisha katiba usitishwe mpaka baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka ujao wa 2022.
Tumsikilize Bishop Martin Kivuva ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maaskofu Katoliki nchini Kenya, ijapo katika lugha ya Kiingereza.
The fate of BBI goes through the court process, a process that could drag on for months. It is important for Kenyans to bear in mind that may not be possible to hold the referendum before August 2022 general elections. And therefore, we propose that to ensure a democratic, constitutional, and inclusive process that is based on law and dialogue, and as far-reaching constitutional amendments should only be addressed after 2022 election, general elections. That the August 2022 general elections proceed as provided for in the Constitution and not thought should be thought of postponing it to a later date or should be entertained whatsoever.
Somalia. Viongozi wa koo mbalimbali za nchi ya Somalia pamoja na serikali ya nchi hiyo walikubaliana kufanya uchaguzi usio wa moja kwa moja. Waziri Mkuu wa Somalia Hussein Mohamed Roble alitangaza hayo baada ya kutia sahihi kwenye mkataba na viongozi wa koo za Somalia na Waziri Mkuu Mohamed Roble Hussein alisema kwamba ana matumaini ya kwamba kutakuwa na uchaguzi wa haki na huru kwa muda wa siku 60 zijazo. Tusikilize ripoti ya Sauti ya Amerika.
Koo ndio wanalazimika kuchagua wabunge mwezi Desemba na wabunge wapya watalazimika kumchagua rais mpya mnamo Februari 8. Taratibu zote mbili zilishindwa kutekelezwa wakati wa mabishano juu ya masuala ambayo ni pamoja na muundo wa uchaguzi wa tume inayosimamia upigaji kura. Makubaliano hayo yalisababisha wasiwasi kwamba koo zinaweza kugeukiana kila mmoja na kwamba kundi la Al-Shabaab lenye mahusiano na Al-Qaida wangeweza kutumia ombwe la usalama. Serikali yangu na mimi tumejitolea kutekeleza uchaguzi huru na wa haki usio moja kwa moja. Sote tunawajibika kuhakikisha wanawake wanapata kiwango chao cha 30% cha nafasi. Ninawahimiza marais wote wa serikali kuwezesha na kutekeleza hili, Roble alisema baada ya kutia saini makubaliano hayo. Makubaliano hayo ambayo yalisomwa kwenye sherehe yalieleza Roble na majimbo matano ya mikoa wanachagua wajumbe wa kamati ya uchaguzi ifikapo Jumapili. Mkataba huo ulisema uchaguzi usio moja kwa moja utafanyika ndani ya siku 60 zijazo na kila mkoa utachagua maeneo mawili ya kuruhusu wazee wa koo na wawakilishi wa koo kuteua wabunge katika bunge kuu.
Mali. Maafisa wa utawala wa Mali wamesema kuwa rais wa mpito na waziri mkuu wake wako huru. Hii ni baada ya siku moja wakiwa wamejiuzuru kutoka nje ya Bamako katika kambi ya jeshi la Mali ambapo walikuwa wamewekwa kizuizini. Rais Bah N'Daw na maofisa wake wakuu wa serikali ya mpito ya Mali walikamatwa na jeshi la Mali Jumatatu tarehe 24 Mei mwaka wa 2021 mjini Bamako. Makamu wa Rais Kanali Assimi Goita amefanya mapinduzi ya pili nchini Mali kwa muda wa miezi 9 baada ya mapinduzi ya kwanza yaliyomuondoa mamlakani aliyekuwa rais wa Mali. Msaidizi wa Kanali Goita ambaye ndiye amefanya mapinduzi, Baba Asise, alisema kuwa Rais Bah N'Daw na waziri wake mkuu walioachiliwa kwa mpango na jeshi halina maswali juu yao, Reuters ilitangaza. Kamati ya usalama ya Umoja wa Mataifa, United Security Council, Ilishindwa kuwekea vikwazo serikali ya kimapinduzi ya Mali kutokana na kura ya turufu ya Russia na Uchina. Tumalizie habari hizi katika nchi ya Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kuwa atatoa tathmini mpya kutokana na ripoti zake za kijasusi kuhusu mchipuko wa COVID-19 hivi karibuni. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika, Rais Joe Biden alitangaza hayo jana Alhamisi akizungumza na waandishi wa habari kabla ya ziara yake kutoka kasi yake. Biden alisema kuwa atatoa tathmini ya siku 90 za kijasusi kutoka maabara ya taifa na hata kutoka kwa stakabadhi za Ikulu. Rais Joe Biden ana dhamira ya kuvunja ile dhana ya kuwa COVID-19 ilitoka katika maabara za Uchina na Marekani kama ilivyozungumzwa hapo awali. Ikumbukwe kuwa rais mtangulizi wa Joe Biden ambaye ni Donald Trump alikuwa anaita COVID-19 kuwa ni virusi ya Uchina. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tamati mwa habari zetu kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 28 Mei mwaka 2021. Na kabla ya kufunga virago vyangu, ningependa kukusomea nikikukumbusha niliyokusomea kimuktasari. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amekamilisha ziara ya siku mbili nchini Rwanda leo. Wakazi wa mji wa Goma ulioko mashariki kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehamia maeneo mengine ikiwemo nchini Rwanda kwa hofu ya mlipuko wa pili wa mlima Nyiragongo. Maaskofu Katoliki nchini Kenya washauri mswada wa marekebisho wa katiba usitishwe hadi baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka wa 2022. Serikali ya Somalia imetia sahihi kwenye mkataba wa kufanya uchaguzi usio wa moja kwa moja ili kumaliza migogoro ya kisiasa iliyokuwa katika nchi hiyo. Rais wa Mali na waziri wake mkuu wa mpito wameachiliwa na jeshi baada ya kuzuiliwa katika kambi ya jeshi iliyoko nje ya mji wa Bamako. Rais Joe Biden wa Marekani ameahidi kutoa ripoti ya kijasusi kuhusu chimbuko au asili ya COVID-19 hivi karibuni. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari nilizokuandalia siku hii ya leo. Ninamshukuru Alois Simunga ambaye ni mhariri na mwelekezi wangu. Mimi ni Fabian Mwita. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.